Hospitali hiyo ambayo ilijengwa mwaka 1940, jengo lake likiwa katika hali mbaya, huku likiwa halina vifaa vya kisasa na ukosefu wa vyumba muhimu vya kuwekea wagonjwa hatari, hali inasababisha wagonjwa hao kuchanganywa na wale wa kawaida.
Changamoto tulizokuwa nazo ni vitendaji, yani vitendea kazi. Vitendea kazi kwa sisi wafanyakazi, hata pamoja na vingine kwa wagonjwa. Tukizungumzia swala la ofisi, kama mnavyoona ofisi nyingi zimechakaa, vitendea kazi hamna. Na masuala mengine, wagonjwa wa akili sio kama ni wagonjwa wa akili tu, lakini wanahitajika kupata na stahiki nyingine kama wagonjwa.
Naye mkurugenzi mkuu wa huduma za hospitali ya Zanzibar akiongea na ITV Dr. Jamal Adam amekiri kuwepo kwa hali hiyo ambayo hairidhishi, lakini tayari hatua zimeanza kuchukuliwa na hivi karibuni serikali kupitia wizara yake ya afya iko mbioni kuja na mradi mkubwa na mpango mkubwa kufanyia mabadiliko ya kisasa hospitali pamoja na kujenga wodi mpya yenye uwezo wa kuchukua wagonjwa 200.
Tuna mambo yafuatayo ambayo ni changamoto kwa hospitali ya mental. Kwanza ni majengo, wafanyakazi na upatikanaji wa dawa. Kuhusu majengo, wizara imeliona hilo, nadhani kuna tathmini kubwa imefanyika kuhusu hospitali ya mental. Kuna mradi mkubwa unakuja ambao madhumuni ya mradi huu ni kuimarisha zile wodi za wagonjwa wa akili. Tunatarajia kujenga wodi mpya kama ya wagonjwa 200.
Toka Pakistani Zanzibar, mimi ni Faruk Karim wa ITV.